Kame.
Salama, karibu.
Asante. Yaani mi huwa naweza sana kuongea, lakini leo nimekutana na mashine za kuongea maneno yote eh.
Ukiwa dukani kwako ndo unaongeaga. Ukiwa duka lako la simu ndo unaongeaga.
Leo nimekutana na mashine ya kuongea hapa, madini yote yamekwisha. Lakini mimi nitasimama kwenye upande wa mashabiki ambao sisi ni wachezaji wa 12, na mimi nilipata bahati ya kusafiri na timu ya taifa kwenda Kongo
Juzi.
juzi. Nimeona nyomi, lakini pia nimeona shangwe lilivyokuwa linapigwa. Yaani mpira tunacheza sisi, lakini shangwe linalotoka ni kwa mashabiki wa Kongo. Mpaka kuna muda nikawa nahisi labda wanatushangilia sisi, lakini ni wanashangilia timu yao mwanzo mwisho. Wale jamaa wanacheza ngoma, wanakata viuno muda wote. Mpira moto tunapeleka sisi, lakini shangwe wanalipiga wao. Kwa hiyo kuna vitu mimi nilijifunza kama shabiki, lakini pia nilivyochunguza, sio mashabiki au watu wa pale Kinshasa ndo walikuwepo pale, ni kwamba nchi nzima mashabiki walisafiri kwenda kuujaza ule uwanja. Kuna tamaduni hapa kwetu, mechi za Stars za timu ya taifa zimekuwa zikihudhuriwa na Pwani na Dar es Salaam. Watu wa mikoani wamekuwa sio wahudhuriaji wazuri sana, japokuwa sina takwimu, lakini ukilinganisha na mechi labda inapigwa tarehe 19 Simba na Yanga, kuna kosta zinakuwa nyingi zinapita. Kile ni kiashiria kwamba umuhimu wa ule mchezo ndio umewaleta wale watu. Lakini inapocheza timu ya taifa ni ngumu kuona kosta zinapita kwa kiasi kile kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi nawaomba mashabiki ambao hawapo Dar es Salaam, wa mikoa ya Mwanza, Mbeya, Arusha, Morogoro, ni muda wao na wao wakuja kuisapoti timu ya taifa. Kiingilio kimewekwa rafiki kabisa kabisa. Yaani kwa sisi ambao tunakwenda uwanjani, mimi huwa nakaa VIPB, kukuta kiingilio kwenye ligi 5,000 VIP, sikumbuki mara ya mwisho ni lini niliingia pale, lakini kama taifa, timu yetu ya taifa, viongozi wetu wameliangalia hili, wameshusha kiingilio mpaka 5,000 pale VIP. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuujaza ule uwanja. Litakuwa ni jambo la furaha kwa wachezaji wetu, lakini litakuwa ni deni kubwa kwa wachezaji wetu kama wakiingia pale uwanjani wakatukuta sisi tumewasha tochi, japokuwa mchana, lakini zitawashwa hivyo hivyo, kwa sababu Kongo ulikuwa mchana wakawasha tochi. Sasa na sisi hiyo saa 10 tochi zitawaka za simu, wachezaji wataangalia ni full house. Ni lazima watakuwa na deni kwenye mioyo yao, ni lazima watapambana kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu ambazo ni muhimu sana. Ili kundi tutatengeneza ugumu sisi mashabiki, lakini ili kundi tunaweza tukatengeneza urahisi sisi mashabiki kama tukiamua kuungana tukajaa tukaisapoti timu ikapata pointi tatu, Morocco lazima twende.
Inshallah.
Lakini kama tukileta unyonge, tusitegemee wachezaji wao watakuwa na mioyo ya chuma kwamba watapambana, wakati sisi mashabiki tumeshindwa kwenda kufanya kazi ambayo ni rahisi zaidi kuliko ya wachezaji wanaoifanya ndani. Kwa hiyo mimi nategemea uwanja ule utajaa, na waomba mashabiki popote mlipo, pasipo kuangalia timu zetu, siku hiyo tunaungana kwa pamoja, tunakuwa kitu kimoja, tunavaa jezi ya bluu, tunakwenda kuisapoti timu yetu. Naamini kabisa tutakwenda kushinda mchezo bila wasiwasi wowote. Tumekuwa tukiomba mara nyingi uwanja ule unakuwa ni mdogo wa Mkapa, tunaomba uwanja mkubwa zaidi. Sasa viongozi watatuongezaje uwanja bila kujaza kwenye timu za taifa? Kipimo cha uwanja kinakuja kwenye timu ya taifa, kwa sababu hata ule ni uwanja wa taifa. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tuujaze uwanja wa Mkapa mpaka uwe mdogo. Ukishakuwa mdogo, tutaomba baadaye watuongezee uwanja mkubwa zaidi ya ule, kama tukiweza kujaza kwenye michezo yetu ya timu ya taifa Tanzania. Mimi ndio hayo.